Hayawi, hayawi, yamekuwa ama bado? Tumefika hatujafika? Ni leo si leo? Si ni leo jameni? Mnajua mimi nilikuwa kanisani hapa Kamandura, si ni kweli? Na niliwaambia munipatie nafasi kidogo ili nirudi hapa ndio tuweze kujenga hii barabara. Hiyo ilikuwa ni kama miezi 3-4 iliyopita. Leo kwa mapenzi ya Mungu tumefika hapa leo, na tumekuja hapa kufanya tendo la kihistoria. Hii barabara ilianza kufikiriwa 2016, si ni kweli? Watu wa World Bank walimaliza ile feasibility study 2016. Tumekuwa tukitamani kama nchi hii barabara tuitengeneze vizuri, iwache kuwa na msongamano, iwache kuwa barabara ya ajali, iwache kuwa barabara ya kusumbua wananchi. Ni kweli ama si kweli? Si ni kweli jameni? Nilisema juzi, wiki iliyopita, nikasema nikiwa bunge ya kwamba wiki hii tutaanzisha hii barabara. Si ni kweli? Na kwa sababu tuko na marafiki wengi, tuko na wale wanaotisikiza wengi kutoka mataifa mengi, hii barabara sio ya watu wa Nakuru na Kiambu, sio wa watu wa Uasin Gishu, Western Kenya. Hii barabara ni ya East Africa, inaunganisha Kenya na Uganda na South Sudan na DRC na Rwanda. Hii barabara ni ya muhimu sana, na hii barabara haikwami pale Mau Summit. Tayari wiki ijayo tayari tumepata pesa kutoka watu wa IE Bank, AIB Bank, wametupatia pesa ya kufanya feasibility study kutoka pale Mau Summit iende Eldoret, iende mpaka Malaba, iungane na Uganda. Nyinyi mnanielewa? Na barabara ingine itoke pale Mau Summit iende Kericho, iende Kisumu, iende Malaba, tuunganishe tena na Uganda. Na hiyo kazi tunatangaza feasibility study next week. Nyinyi mnanielewa? Tukimaliza hii barabara 2027 ifike pale Mau Summit, wakati tunafungua tarehe 1, hiyo tarehe 3 mimi naanzisha ile barabara ya kutoka Mau Summit kwenda Uganda. Nyinyi mnanielewa?